Sasa wewe kaka, kwenye maisha kuna vitu viwili, kukataliwa sawa au kukubaliwa. Afu mapenzi sio vita, sijui umenielewa.
Mapenzi
Mapenzi sio vita. Unajua sasa kama wenzetu wazungu kwa wakiachana kiroho safi, inawezekana mimi nikawa rafiki yako nikakutafutia hata demu mwingine ukaoa, lakini shida sisi kwa Waswahili, yani hatupendi kuachana kwa amani. Tunapenda tuachane kwa mikiki mama, turogane mama, tukiwa na vigari vyetu tumwagiane maji, wewe unamwacha mwenzio unatamani ex afu bae. Jamani, kwani kuachana vita? Sasa leo inakuja wewe Harmonize, wewe kaka, hivyo vitu tunafanyaga sisi watoto wa kike. Ina maana wewe umenikataa, sawa eh? Mimi ndo nakuwa na jealous, haiwezekani. Na kasoro gani mpaka nikatae? Wapi jamani hivi na hivi? Sio, umenielewa? Lazima nini? Naumia. Lakini wewe mtoto wa kiume, ina maana wewe unaonyesha bifu. Yaani wewe ambacho hujajua mimi kwa haraka haraka Kajala mimi nimemsoma vizuri tu kwamba hataki uadui.
hataki uadui.
Ndio maana akaamua alifresh huko mtamalizia. Ehe, akakualika kwenye shughuli ya mjukuu wake ili mradi maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo ule msamaha ambao mmeombana hakumaanisha kwamba msamaha wa mahusiano bro.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kwenye mitandao ya kijamii mambo ni moto baada ya Harmonize Konde Gang kuchoma zawadi, kuchoma maua ambayo yalitakiwa yaende kwa Kajala, au sio bwana? Kama ambavyo ulikuwa unafahamu kwamba kipindi cha mwanzo Kajala na Harmonize walikuwa wapenzi, wakitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mapicha yalikuwa ni mengi, au sio bwana? Sasa baada ya kuachana kulikuwa kuna tetesi kwamba wanataka kurudiana. Sasa kwamba huenda Kajala amegoma kabisa kurudiana na Harmonize. Tupo na mama yetu hapa, nalizungumziaje hilo? Mambo vipi?
Poa mzima.
Uko poa kabisa?
Ah, mimi namshukuru Mungu nimewamisi mpaka naumwa. Yani nimewamisi na wadau wangu humo, yani mpaka naumwa kwa kweli, sio kwa kuhamisi huko.
Hadi unaumwa?
Oh, ulifikiri kila siku watazamaji wakiwa wanakuangalia, Marvin Tishi na kukubali from kutoka Kenya, Marvin Tishi na kukubali from kutoka Amerika. Unajivunia wewe.
Oh.
Eh? Wewe mtu anakukubali mtu wa nchi au uko mbali. Wewe ulifikiri mchezo? Lazima nipate bichwa jamani, asikwambie mtu. Ah, babu kitu gani? Wewe hapo mwandishi akisema, Max jamani, nakukubali from huko, si utapagaa wewe.
Unapagawa.
Ah, habari ya nchi nyingine pambe, asikwambie mtu. Habari bure, nimewamisi sana rafiki zangu.
Okay. Sawa, sasa nadhani umeona kakako anavyohangaika na mapenzi. Kakako amechoma yale maua. Yale maua ni gharama. Yameandikwa Kajala. Inaonekana kwamba Kajala amegoma kabisa kuyapokea.
Koma, jamani kweli jamani maisha haya. Sasa wewe kaka, kwenye maisha kuna vitu viwili, kukataliwa sawa au kukubaliwa. Afu mapenzi sio vita. Sijui umenielewa.
Mapenzi
Mapenzi sio vita. Unajua sasa kama wenzetu wazungu kwa wakiachana kiroho safi, inawezekana mimi nikawa rafiki yako nikakutafutia hata demu mwingine ukaoa, lakini shida sisi kwa Waswahili, yani hatupendi kuachana kwa amani. Tunapenda tuachane kwa mikiki mama, turogane mama, tukiwa na vigari vyetu tumwagiane maji, wewe unamwacha mwenzio unatamani ex afu bae. Jamani, kwani kuachana vita? Hebu tunapoachana tujaribu kwamba sasa hapa riziki imefika mwisho. Kutokana tunapoanza mahusiano imekuja tumeachana, hapo ndo riziki yetu imefika mwisho. Kwa hiyo inabidi wewe utafute mtu ambaye wa kuanza naye future yako na mimi nitafute mtu wa kuanza naye future yangu. Sio, umenielewa? Nimeongea Kiingereza cha akiba hapo. Nishaanza kwenda huko.
ya akiba hicho.
Nishaanza kwenda English course, kwani kitu gani? Kama hivyo na marafiki zangu nimekwambia mbalimbali huko lazima tuongee kidogo. Umeona? Basi kwa mwisho wa siku isiwe kwamba swala la kuachana ikawa uadui. Maisha hayako hivyo na haipendezi. Sisi wote wa Tanzania, watoto wa baba mmoja mama mmoja, sijui mnielewa. Mtakutana huko kwenye kampeni, mtakutana huko bungeni, mtakutana huko kwenye harakati za bi mkubwa Mama Samia Suluhu Hassan, sijui mnielewa. Sasa leo inakuja wewe Harmonize, wewe kaka, hivyo vitu tunafanyaga sisi watoto wa kike.
Ina maana wewe umenikataa, sawa? Mimi ndo nakuwa na jealous, haiwezekani. Na kasoro gani mpaka nikatae? Wapi jamani hivi na hivi? Sio, umenielewa? Lazima nini? Naumia. Lakini wewe mtoto wa kiume, ina maana wewe unaonyesha bifu. Yaani wewe ambacho hujajua mimi kwa haraka haraka Kajala mimi nimemsoma vizuri tu kwamba hataki uadui.
Hataki uadui.
Ndio maana akaamua alifresh huko mtamalizia. Ehe, akakualika kwenye shughuli ya mjukuu wake ili mradi maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo ule msamaha ambao mmeombana hakumaanisha kwamba msamaha wa mahusiano bro. Inabidi utofautisha kati ya jumlisha na msalaba. Sijui umenielewa? Sasa wewe usifikie hatua kwamba kukuomba msamaha, huyu kaniomba. Hey, hapa hapa kanikubali. Acha ushamba bro. Sisi maisha, mimi kwanza nishakukataa sio kakaangu.
Umemkataa?
Nishamkataa kuanzia leo. Sio kakaangu, sina udugu na wewe, sijawahi kukujua, sijui umenielewa, wala sijawahi kukuona kwenye video wala kwenye simu. Yaani kwa kifupi sikutambui kabisa unaitwa nani.
Yaani Harmonize umemkataa?
Kwanza anaitwa nani huyo? Ameshamkataa. Kutokana na mwanaume gani dhaifu?
Kisa tu anachoma maua.
Nishamkataa, mshamba mshamba huyo. Yaani sijui umenielewa. Yaani hizi itikadi anazoleta za kishamba, bro, unakuwa kama wakuja star mkubwa. Yaani unatuonyesha kiasi gani kwamba wewe moyo wako mteke mteke. Stamili mambo jamani. Sisi jamani unastamili mambo, wewe moyo wako mwepesi. Moyo wako wewe hauna ustamilifu kusema 1 2 3. Bwana kiukweli umetuchefua dada zako. Umetuchefua, tumekucheka. Yaani tunakuona mshamba toleo la mwisho. Sijui umenielewa, tunakujua ujiamini kwenye maisha, ujiamini kwenye mapenzi. Kwani wao ulifikiri Kajala kakuchanjia ndele au kitu gani? Yaani unaonekana kama mzofu mzofu, jitambui na ubalako. Ai babu ya chika, ukiachwa achika. Kwa kifupi Kajala shamwa move on basi, na sio lazima. Na Kajala hataki bifu. Sijui umenielewa, hataki sijui mtandaoni mwanze kuchambana, sijui tatu kama zile mvochola. Yaani lengo la Kajala mimi nishamuelewa. Kajala anataka amani. Yaani muwe
Jamaa karudisha ile K ile.
ndio maana nimesema kairudisha. Mama kaka wewe hatari, utakufa vibaya. Wanaume wote msisubutu, nimesemaje?
Ana K hapo.
Wanaume wote msisubutu kuchola tatu watoto walozaliwa na wanawake. Sijui umenielewa? Kama sasa hivi watu tushavurugwa. Tuna mikopo karibuni 220. Mimi leo na bwana huyu, kesho na bwana mwingine. Alafu useme ni mchole mavintishi, utachanganyikiwa. Sijui umenielewa? Utavurugwa kutokana sina mtu permanent, sina mtu beneti. Sijui umenielewa? Kwa hiyo jamani wanaume muache. Choleni mama zenu waloweka tumboni miezi 9. Sijui umenielewa? Mpenzi hachorwi tatu, mke hachorwi tatu. Sijui umenielewa? Mtajipa shida tu ya kuchafua mwili, kesho kwa Mungu mkaulizwe. Sijui umenifahamu mpaka hapo. Kwa hiyo kingine mimi ninachosema, Kajala hataki bifu. Kajala ni mtu safi. Yeye alichoona kuwa maheksi isiwe kisa cha kugombana. Yeye anataka aishi naye na ex yake, yani anamaanisha kwamba muishi kiamani kabisa na kiupendo. Hataki ile habari ya mikiki mikiki. Ndio maana ameamua kukualika kwenye shughuli ili mradi maisha mengine nini yaendelee. Sijui umenielewa? Lakini sasa wewe unapochoma hayo maua, ina maana wewe kama bado hujakubali, wewe kama hujakubali kuachwa bro.
Sasa natakiwa afanye nini? Yale maua afanye nini kama
Kwani kuchoma kitu gani bwana? Sungeniletea hata mimi.
tumemkataa sisi ndugu yangu.
Kwa bwana, kwani kitu gani?
Kwa wewe ni Kajala wewe.
Bwana, kama maua yenyewe kama umechoma babu, kwani kitu gani? Alafu red red ile nimeiona nyekundu ile. Oya, ukichoma pambe tu kutokana na maua yenyewe, maua ya hatari vile vile. Nyewe mnasema nyekundu wa upendo, wakati nyekundu damu, hatari vile vile.
Hatari vile vile.
Kwa hiyo kama umechoma fresh tu. Lakini muache mtoto wa watu.
Unamshauri kitu gani Kajala? Yule ambaye anampenda, anamzingua.
Bwana Kajala mimi ujue ninachompendea Kajala ana msimamo. Sio kama wanawake wengine kwamba tuna movu na movu. Napenda ili neno ili alafu kulitaja ndo siwezi. Nalipenda ili neno insha movu yana ni ganda ganda. Ndo hii sasa kaimbiwa yeye, lakini kwa kuwa alijui. Bro, hizo nywele uziweka bleach ushapunguza akili zako. Angalizo kwa watu wote mnaweka bleach mnapunguza akili zenu. Sijui umenielewa mpaka hapo.
Harmonize anateseka kiasi gani kwa Kajala?
Unajua ambacho hujui, Harmonize anampenda sana Kajala. Kwa hiyo moyo, kuna muda moyo japo unakushawishi, lakini kama mtoto wa kiume inabidi ujikaze. Unajua kuna wanaume wengine wanapenda vibaya, sikufichi.
Mtu unampenda mwanamke mpaka anajua. Na mwanamke akishajua ina maana wewe unaishia maumivu tu, anakutesa, anajua kwamba wewe udhaifu. Kaka, hata kama umepewa vitu ambavyo havipewi, lakini kaza, mtoto wa kiume kaza.
Kama
Umenielewa? Umekuwa king'ang'a kama Zuchu. Kwani kitu gani na wewe wa kiume? Wa kiume huyu jamani. Au wewe uendagi kwenye vikao vya wanaume? Mnaelekea uzuri.
Auzuli.
Uzuri.
Kama ingekuwa na uzuri.
Usingefanya kuwazalilisha wanaume wenzio. Kutokana na wazalilisha wanaume wenzio, mimi nakwambia kabisa haya mambo inabidi mtoto wa kike ndo ang'ang'anie penzi. Wewe unang'ang'ania kitu gani? Una kasoro gani wewe kijana? Usanii unao 200 300 unayo. Unafeli wapi? Unamchukua mtu yote unamtaka wewe. Sasa shida iko wapi? Sawa, moyo sukuma damu, lakini muda mwingine jitahidi huo moyo wako kutuliza hata na maji ya uvuguvugu. Unawadhalilisha wanaume wenzio. Kuwa strong bwana. Kwani kitu gani? Na kingine na Kajala hataki hayo mambo. Mtu ameshakwambia bwana, msamaki amani, tuwe kama mashikaji. Sawa, tuwe kama maeksi ambao tunaachana bila ugomvi. Mnataka mara kama mitandaoni, ulikuwa hivi, hujui kupika, unamnyima mwanangu chakula hivi na hivi. Mnataka maisha kama hayo. Kwa hiyo yeye hataki, anataka muishi kiamani. Ina maana anathamini uwepo wako. Kwa hiyo ili msiwe maadui, akaomba msamaha, mkaombana msamaha, ila tusirudiane. Kwamba wewe endelea play part zako na mimi ni play part yangu. Kwa hiyo maisha kama hayo ni mazuri sana. Yaani mimi hapa ex ananiambia bwana Marvin Tich, kama vipi tuachane, lakini tuwe washikaji fresh. Yeah, yani hapo adai adaiwi. Sijui umenielewa kipengele hicho. Yaani adai adaiwi. Namba fresh, kwani kitu gani? Ina maana tayari kashanchoka, riziki imeisha. Kwa mimi nitang'ang'ania, haiwezekani. Unaniachaje? Haiwezekani. Ndo tena mara kwa waganga, mara wapi, ya nini? Kwa hiyo kaka, unavyochoma yale maua unajizilishia wazi kwamba umekwama. Tunajua ndio umekwama, unampenda, unampenda mpaka unampenda tena. Ila kaza.
Ase, bwana mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaona kwamba Harmonize penzi lake na Kajala linaendelea kufifia. Ni kwamba Kajala kashaona kwamba Harmonize ananufaika na mahusiano yetu.
Yaani ambacho hujajua, huyu kaka mimi nilishamuelewa kitambo tu. Huyu kaka anatembelea nyota ya Kajala. Kutokana ndo maana hapa wakiwa kwenye mahusiano, yani dunia yote inaamsha. Sijui umenielewa? Wewe unaona akiwaga nao wengine wengine, hata mziki wake unafifia. Yani Kajala ana kitu. Kajala ana nyota yake dada yule pale. Sijui umenielewa? Sasa utafananisha Kajala na yule Posh Queen. Kaka ndo kwanza ndugu yetu alikuwa anadidimia. Sawa, tunaelewa kwamba riziki yako iko kwa yule demu, ila achana naye kaka. Tuliza akili, angalia maisha yako. Umeacha wanawake wangapi jamani? Kwani vipi unamganda mtoto wa watu? Kama umemzaa wewe, hebu tuliaga bwana. Mtu kashasema hataki hataki jamani. Wewe ukichoma maua, ukichoma nyumba, choma unachojisikia. Si hatujali mkazo uko pale pale, maex hawanuniani.